Ya kuachika yakakimbilie mbali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hayana nafasi mahali hapa. Haleluya. Wangapi hawajaolewa? Nyosha mikono juu. Chini ombe sasa hivi au tutaomba mwisho? Sasa hivi. Simama juu sasa ukiwa serious kabisa. Na vijana wanaoombea wake, kijana naye hajaoa alafu anamwamini Mungu ampe mke. Simama na wewe. Vijana wengi tunao wanafunzi eti? Vijana wengi tunao wanafunzi. Aha. Tuna mabinti wengi mahali hapa. Inua mkono wako mmoja namna hii, mwingine uweke kifuani. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninakuamini. Ninakuja mbele zako jioni ya leo. Ninaomba unikumbuke katika jina la Yesu. Jambo lolote linalozuia uchumba, mahusiano ya uchumba na ndoa, liniachie sasa hivi. Ninaomba kibali kitokacho kwako kwa jina la Yesu. Nyota yangu ya mahusiano ing'ae tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ngoja niombe kwa ajili yako sasa. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninawaweka mabinti hawa mikononi mwako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatamka kama nabii, pepo la aina yoyote lililojihuzulisha ndani ya hawa watu ili lizuie mahusiano, liondoke sasa hivi kwa jina la Yesu. Liondoke sasa hivi kwa jina la Yesu. Roho ya familia, roho ya ukoo, toka kwa jina la Yesu. Out in the mighty name of Jesus. Toka kwa jina la Yesu. Haya, wanaondoka, wanaondoka. Mwenzako akihudumiwa, tamani nawe uhudumiwe. Toka kwa jina la Yesu. Fire in the mighty name of Jesus. Toka kwa jina la Yesu. Haya, achia kifua chake, achia sura yake. Wale mlioharibu sura, akionekana anaonekana kama mzee, kwa mamlaka ya jina la Yesu, sura yake inaachiwa, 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 sura yake inaachiwa kwa jina la Yesu. Ninarusha moto, ninarusha moto. Nyota yake iliyoibiwa, mkaichukua nyota, mkamfunga kwenye mahusiano. In the mighty name of Jesus. Zakota balagadishia mezika ntera bayakopra. Ninaona watu watatu walilishwa vitu kwenye ndoto, nyota zao zikachukuliwa za mahusiano, wakaanza kuishi maisha mabaya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ulivyolishwa kwenye ndoto unavitapika, unavitapika kwa jina la Yesu, unavitapika kwa jina la Yesu, unavitapika kwa jina la Yesu, unavitapika kwa jina la Yesu. Pepo sikia, Nabii Pd. Yohana anaongea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yesu mnamjua na mamlaka yangu mnaifahamu. Kwa jina la Yesu, toka, achia haraka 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 haraka. Tunataka watu wale wali mahali hapa kwa jina la Yesu. Mapepo yanayozuia kuolewa kwa jina la Yesu. Mapepo ya familia, kuna wengine kwenye familia zao hawaolewi kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Lepaso katabala lelizo kita manta raba ya kopradezia kwa jina la Yesu anatapika sasa. Kila kitu kilichokufunga kinaondoka sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Ninaweka moto kwenye uso wako, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Lebala zukata manta raba ya kopradezia lekiza kota manta ragadesia pradaha. Fire! Fire! Sisi tunataka tule wali afu wanatukataza hao. Watu wote sema fire! Lazima tule wali. Unasema fire alafu unasema lazima tule wali. Sema tena fire!
Lazima tule wali. Fire! Lazima tule wali.
Lazima tule wali. Lazima tule wali.
Lazima tule wali.
Lazima ondoke wawe, wataondoka tu. Tutawachoma kwa moto mkali.
Waondoke kwa jina la Yesu. Unajua kuna watu wengine, hebu mhudumu mmoja amshike mkono usoni huyo binti aliyevaa kofia hiyo, mshike usoni. Baba, ninaweka damu ya Yesu kwenye huo uso. Wameharibu sura yake aonekane kama mzee. In the mighty name of Jesus. Pepo uliyekaa usoni, toka haraka. Toka. Toka nakwambia. Toka nakwambia. Toka haraka. Toka, achia kwa jina la Yesu. Peliba hazo kutabaladisha. Ninaweka damu ya Yesu kwenye uso. Ninaweka damu ya Yesu usoni. Ninaweka damu ya Yesu. Peliba hazo sokota manta raba ya oriba hazo. Kwa damu ya Yesu. Ninaweka damu ya Yesu usoni, damu ya Yesu usoni, damu ya Yesu usoni, damu ya Yesu usoni. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kufungulia milango kwa mamlaka ya jina lenye uweza la Yesu. Hautafungwa tena katika jina lenye uweza la Yesu. Ninakufungulia milango kwa jina lenye uweza la Yesu. Hautafungwa tena binti kwa jina la Yesu. Kibali chako kinarejea. Haya usoni. Wewe uliyekaa usoni, hautakaa tena katika jina lenye uweza la Yesu. Na mchumba wake aje. Ninamwamuru aje mwezi huu kwa mamlaka ya jina lenye uweza la Yesu. Kuna mafuta. Peliko zakataba. Ukawe na kibali binti kwa jina la Yesu. Temu hii ukianzisha uchumba usife kwa mamlaka ya jina lenye uweza la Yesu. Mapepo ambayo huwa yanaharibu uchumba yamekwisha kwa jina la Yesu. Mapepo yanayoharibu uchumba na mapepo yanayoleta migogoro kwenye ndoa, nasikia sauti hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mashetani yote yaliyojipanga kuleta migogoro kwenye ndoa, toka sasa hivi mahali hapa. Toka kwa jina la Yesu. Nitahesabu mpaka tatu, utaungua mahali pale ulipo. Mapepo yaliyojipanga kuleta migogoro kwenye ndoa. 1, 2, 3. Fire!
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 Jesus! Jesus! Migogoro kwenye ndoa. Migogoro kwenye ndoa. Migogoro kwenye ndoa. Migogoro kwenye ndoa. Mezokata balagadesha. Lelosa kita baladai kosata. Moto wa Roho Mtakatifu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Migogoro kwenye ndoa. Migogoro kwenye ndoa. Hebu mama mmoja amshike mkono tumboni. Mhudumu mmoja mwekee mkono tumboni. Kuna pepo liko tumboni hapo. Pelama zokata baladish. Naomba mkono nikushike mkono. Yesu akushike mkono katika jina la uweza la Yesu. Neema ya Mungu isiondoke katika maisha yako. Weka mkono tumboni. Yesu akushike mkono. Ukaishi maisha ya amani kwa jina la Yesu. Mami, jana nikaanza kuongea na wewe lakini nilikuwa nimechoka. Kwa hiyo ukawa umedhulumiwa na ndugu zako wakakwambia umwache tu. Umwache tu. Wewe unatakaje sasa hivi? Unataka kurudishia ile pesa. Inawezekana kurudishiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Inawezekana kurudishiwa. Hebu weka hivi mikono yako. Huyu mtu amewekewa kama roho ya kuondoa mali, kuondoa vitu. Ni mpambanaji.
Tusaidie Baba.
Ni mpambanaji, anajitahidi sana lakini hamna kitu anafanya.
Tusaidie Baba.
Anatafuta pesa, pesa inaisha.
Akimkopa hawezi kurudisha. Kwa hiyo pesa inapotoka kwake huwa haiwezi kuongezeka. Angekuwa mbali sana. Angekuwa mbali sana. Sasa ninaenda mpaka huko kwenye kijiji cha Nyangomango kwa huyu mtu aliyekudhulumu kwa mamlaka jina la Yesu.
Prophesy.
Ninaweka moto juu yake. Ninaweka moto. Ninaweka moto juu yake kwa sababu alikufanyia uchawi ili usahau pesa yako. Kwa mamlaka ya jina lenye uweza la Yesu. Ninaenda mpaka kijiji cha Nyangomango kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Oh yes.
Ninaweka moto kwenye kiti chake.
Amen.
Na ninamfuata na mganga wake. Ninamfuata na mganga wake. Tumfanyeje mganga?
Apigwe.
Sema tunamnyonga mganga kwa jina la Yesu. Sema fire! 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 Fire!
Fire.
Ah, sijaridhika unavyorusha moto. Tunataka tu huyu mganga, yani huyu wamemfanyia madawa. Amenunua kiwanja. Alafu kile kiwanja aliponunua namna hiyo akadhulumiwa, hakupewa kiwanja na hakuna na pesa yake kaondoka. Just like that. Alafu watu wanainuka wanaambia samehe. Kuna mambo ya kusamehe na mengine huwa hatusamehe. Mali yako lazima irudishwe. Biblia inasema mwizi akikamatwa analipa mara saba. Aliyekuibia kitu chochote analipa mara saba. Mara saba kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tunamkamata mganga wako ambaye yuko Magu mamlaka ya jina la Yesu.
Tunamkamata mganga wake ambaye yuko Magu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Mamlaka ya jina la Tunaweka moto kwenye kilinge chake.
Tunaweka moto kwenye kilinge chake. Kwenye kilinge chake. Tunampa siku 7.
Tunampa siku 7.
Aachie jambo hili.
Aachie jambo hili.
Asipoachia kwa jina la Yesu. Mwingine anaweza akawa anasema, nabii unaombea watu wafe. Kuna maadui wa aina mbili. Kuna adui wa vikwazo. Adui wa vikwazo ni kama jirani yako labda anafagia takataka analeta mlangoni. Huyo hatumuui. Anaamka asubuhi anaanza kukutukana. Hatumuui wa namna hiyo. Anayezuia maisha yako na anayetafuta maisha yako, huyo tuna kazi naye leo.
Amen.
Siku moja nikawa naombea watu, baadaye Mungu ananifunulia mama mmoja. Nilivyomwangalia nikaona nyota yake imeibiwa. Aliibiwa nyota yake akiwa darasa la pili. Baada ya kuibiwa nyota yake akiwa darasa la pili akaacha shule. Nyota yake kuna mtu mwingine akaichukua. Wakati tunaongea kipindi hicho, yule mtu alikuwa anafanya kazi ya uhasibu kwenye taasisi moja Afrika Mashariki. Halafu huyu mama anauza nyanya Buhongo. Sasa unaweza ukamfanyaje mtu wa namna hiyo? Na wa hivyo tumchekee? Wa namna hiyo hapana. Labda kwa watumishi wengine, hapa tunaua kwa jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu. Roho yoyote iliyotumwa kwa ajili ya kuharibu maisha yako tunaifunga leo. Tunamrudishia aliyeituma kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunamrudishia aliyeituma kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunarudisha huko ilikotoka. Kuna watu wako mahali hapa, Roho Mtakatifu ananiambia wanakuwa wanatumiwa wadudu. Panya hawaishi ndani. Mende hawaishi ndani. Unajua maana ya panya? Panya ni roho ya umaskini. Kwa hiyo ukianza kuona sana kwamba kuna panya wengine unaweza ukawatega hata dawa hawali kama ni wakichawi. Wanapita hivi wanazunguka ule mtego. Alafu wanaendelea na maisha yao. Unashangaa mtego wako umenasa inzi badala ya panya. Alafu unachafuka unautoa. Wewe mama, ndani mwako unasumbuliwa na panya. Mazoka tabalagadesh. Vipanya vidogo vidogo. Umejaribu kuviua vinashindikana. Leo tunamuua aliyevituma. Unajua tukitaka kumaliza tatizo Tatizo.
Amen.
Sasa kama tunaviombea halafu anatuma tena, leo tummalize anayetuma kwa jina la Yesu. Nani anasema nabii tumalize? Nyosha mkono, elekea mahali hapo. Sema fire! Rapazokatabalagatesh rabayakosaketabaladosha. Kila kitu ulichowekewa unakitapika kwa jina la Yesu. Roposa katabalakatesha. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chukua mafuta, miminie kichwani, miminia na hiyo mikono. Tunataka pesa ifunguke kwenye maisha yake. Kuna watu kila wakiombewa, kuna wachawi pembeni yao wanawalaani. Sikiliza nikwambie, usicheke na mchawi. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Manake wanaishi kwa sababu wewe umewaonea huruma. Ngoja nikawa naombea, tunaombea mabinti, mtu na dada yake, ni hapa hapa Mwanza, ilikuwa mwaka 2014. Mtu na dada yake, dada ana miaka 44, mdogo wake ana miaka 42, hawajawahi kuchumbiwa, hakuna hata mchumba aliyewahi kukosea njia kuja nyumbani. Wakati tunaanza kuwaombea, wanakuja wanasema, nabii, yani omba mwanaume yeyote atakaye kuja na olewa. Kwambia sasa wewe unaomba vibaya. Kwa Mungu amesema leteni hoja zenye nguvu. Maanake hoja yako lazima iwe na nguvu. Unataka nini wewe mbele za Bwana? Orodhesha hitaji lako kwamba kama ni mume unataka wa namna hii, wa namna hii, wa namna, wewe una vigezo ndani yako. Kuna mtu hajanielewa. Sasa wakati naombea, wakati wanafanyiwa huduma hapo, Bwana anafunua kwamba mama wa jirani yao alichukua nyota za hawa mabinti akawapa watoto wake wa kike. Wao wanafunga harusi wakiwa na miaka 16. Mabinti wote wanne wakaolewa kwa harusi kubwa kwa kutumia nyota za jirani yake. Sasa watu wa namna hiyo ni wachekee? Haitawezekana kwa jina la Yesu. Upako unaua tukiamua. Sema kwa jina la Yesu. Aliyeshika uchumi wangu, fire! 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 Aliyeshika familia yangu, fire! Kuna siku moja nilikuwa naomba, sisi kwenye familia yetu tulikuwa tunaacha shule. Tulikuwa tunaacha shule, ukifika form 2, form 3 unaacha shule. Mzee akasomesha watoto zaidi ya watoto 6 wanaacha shule. Na mimi mwenyewe nikaa mhanga wa tatizo hilo, nikaacha shule nikiwa form 3. Mpaka nilipomjua Mungu ndo nikarudi shule sasa. Baadaye nikaanza kuuliza kwamba kwa nini tulikuwa tunaacha shule kipindi hicho. Hey, Bwana akanionyesha familia moja ambayo ilikuwa inachukua nyota za familia yetu, halafu wanawapa watoto wao. Wale watoto hawajasoma lakini walikuwa na maisha mazuri. Halafu sisi tulikuwa na mtu unakuwa unajitahidi kusoma na maisha ni magumu familia nzima. Nikasema haiwezekani. Narudisha nyota, halafu kwa kikombe hiki walichotupa tunawachanganyia mara 7. Nilikuja nikarudi kule mwaka jana mpaka nikawahurumia. Nikakuta familia ile watoto wote wamekuwa walevi. Walevi na hawana familia. Hawana lolote. Walishauza kila kitu. Kama walivyoharibu familia yetu, tunaharibu na ya kwao kwa jina la Yesu. Na wewe walioharibu familia yako, jioni ya leo sina jambo jingine, tunaharibu na ya kwao. Kwa jina la Yesu. Inua mkono namna hii. Sema fire! Hallelujah. Kuna watu wanachelewa kufika kwenye miujiza yao. Wakati ninaomba, wakati naongea hapa, nikaona kama ukuta unajengwa. Pa, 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 pa. Kuna watu wanakuwa wakijaribu kwamba nataka nifanye biashara hii. Akianza kuanza anagusiwa. Lakini akikuja kumaliza miezi mitatu anarudi nyuma, yani mpaka anakuwa kwenye madeni.
Anaanza tena kujitafuta. Ni kama amewekewa ukuta kwamba hautavuka mahali hapa. Weka mkono wako kifuani. Sema, Yesu nikumbuke na mimi jioni ya leo kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Nitakapohesabu mpaka tatu, nisikilize kwa makini.
Takapohesabu mpaka tatu.
Nitakapohesabu mpaka tatu, usirudie haya maneno.
Takapohesabu mpaka tatu.
Nitakapohesabu mpaka tatu, utasikia moto unapiga kifuani kwako. Kama umefungwa mahali popote, usiendelee. Unajua kuna mtu anaweza akawa amefungwa na hajijui, anaweza akawa anachukulia poa, anaona ni mambo ya kawaida. Kama wamekufunga usipige hatua. Niamini mimi, utapiga hatua, utapiga hatua, utapiga hatua.
Amen.
Nimesema leo naombea watu, utapiga hatua.
Amen.
Kuna wengine wamefungwa, yaani piga ua garagaza, yeye hana amani na mume wake. Anakuwa na amani na mume wake, mume wake akiwa mbali, akimuona tu ni kama ameona amefika kituo cha polisi. Huyu anaunguruma hivi, huyu anaunguruma hivi. Hamna amani kwenye familia. Ni kifungo cha adui. Sasa sikiliza, nitakapohesabu mpaka tatu utasikia moto. Moja, mbili, tatu. Funguka kwa jina la Yesu. Sakata bagadosh. Uliyefungwa kiuchumi unafunguliwa kwa jina la Yesu. Wamezika vitu nyumbani kwako vya kukuzuia usisonge mbele, vinafukuliwa sasa hivi. Ninatuma malaika, malaika wangu, malaika Urieli anafukua sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vitu vilivyozikwa kwenye familia yako vinafukuliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vilivyozikwa kwenye makaburi ya familia vinafukuliwa sasa hivi kwa jina la Yesu. Vinafukuliwa, vinafukuliwa. Watoto wako wamefungwa wasisome, wanafunguliwa sasa hivi kwa jina la Yesu.
Amen.
Hawa watoto waliofungwa wasisome wanafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wanafunguliwa. Ninaona mamia ya watu yakifunguliwa.
Amen.
Pelika zikatabalakatesha.
Tata.
Nasikia malaika wa Bwana ananiambia nyosha tu mkono, halafu hawa watu watafunguliwa. Na mimi naitii hiyo sauti, ninanyosha tu mkono, watu hawa wanafunguliwa kwa mamlaka ya jina lenye uweza la Yesu.
Amen.
Uliofungwa, watoto wako wamefungwa wasisome, watasoma kwa jina la Yesu. Waliofungwa kwenye mahusiano wanafunguliwa. Umefungwa kwenye biashara zako unafunguliwa.
Amen.
Nyota iliyofungwa inafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna wengine ni watumishi wa Mungu wamefungwa wasiwe na nguvu za Mungu.
Amen.
Sikiliza, leo utakuwa nazo kwa jina lenye uweza la Yesu.
Amen.
Leo utakuwa nazo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Umesikiliza shuhuda za watu wengine, Mungu anakutendea na wewe muujiza wako.
Amen.
Funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu. Naomba mafuta, naomba mafuta, naomba mafuta. Lima zukata balagatesh lalosa kata manta raba ya kuparadisa meziko tabaladesha. Ninakurejeshea kibali chako ukapendwe na watu na Mungu tena kwa mamlaka ya jina lenye uweza la Yesu. Ninakurejeshea mama kibali chako kwa mamlaka ya jina lenye uweza la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Keriba hazo sokota baladish. Wewe uliyefungwa unafunguliwa kwa jina la Yesu. Nimekuja na moto mkali, unafunguliwa. Umefungwa na magonjwa, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Umefungwa kiuchumi, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Umefungwa usipate amani, unafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninatuma moto kwenye makutano haya, ninamimina moto, sema fire.
Moto. Moto. Fire!
Lepasokatabagadosh. Hapo ulipokaa kiti kinawaka moto. Ninazungumza na wewe, ulipokaa kiti kinawaka moto kwa jina la Yesu. Magonjwa yanakuachia, umaskini unakuachia, laana inaondoka, familia iliyolaniwa talabagados talamazo katabaya, familia iliyolaniwa inafunguliwa sasa hivi.
Amen. Oh yes. Amen.
Laana ya kutokuolewa, laana ya kutokufanikiwa, laana ya kuachika, ninaifuta kwa jina la Yesu.
Ondoka. Ondoka. Amen.
Palabagadush, moto kwenye kitu ulichokaa, ninaweka moto kwenye kitu ulichokaa. Kuna mwingine anaombea watoto wake hawabadiliki, watabadilika leo sasa hivi.
Amen.
Amen.
Heliba hazo sokota baladeshia. Au miminie mafuta kijana. Roho ya utumwa ya kufanya vitu haviendi, kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Zapala doza zekita manta rabaya pelizo kita manta rakatesi ya kosada.
Jesus.
Sema tena fire.
Fire.
Weka mkono kichwani. Sema ufahamu wangu
Ufahamu wangu
unafunguliwa sasa hivi.
unafunguliwa sasa hivi.
Sikiliza, kuna watu wengine wamefungwa ufahamu. Akipata pesa ananunua magauni magauni magauni, ikiisha tena anaanza kuomba mtaji. Akija kupata pesa tena anafanya vitu vya ovyo ovyo tu, ikiisha ile pesa anaanza kujilaumu. Sasa unafunguliwa leo.
Yes.
Baba, ninaweka moto kwenye ufahamu wao ili wakaanze kuwaza mipango ya maendeleo, wanafunzi wakafaulu mitihani yao, walioko kwenye ndoa wakatende kwa busara.
Jesus. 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 Yes.
Funguka sasa hivi kwa jina la Yesu.
Funguka.
Ninaweka moto kwenye ufahamu.
Moto.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Au miminia mafuta hiyo binti.
Jesus.
Talaba zokatabaya.
Rakastefish. Yiko plahatesh.
Sekita manta raga dosi akatea.
Lesek.
Lebaya dozaka tabaha.
Iketajita.
Elama zokanta manta raba ya koparadeshi.
Lobenamadoshianta.
Mwekee mkono hapa tumboni huyo binti.
Jesus, Jesus.
Haya, achia. Wewe ni pepo la familia.
Jesus.
Achia haraka.
Jesus.
Achia haraka.
Jesus.
Achia haraka.
Jesus.
Sina muda wa kuzungumza na wewe. Sina huo muda.
Jesus.
Nikizungumza unaitika kwa jina la haraka. Haraka pepo.
Yes. Jesus.
Sina muda wa kubishana na pepo.
Yeketala.
Heliba hazo sokota bahanta rabaya.
Lasoke plastify. Yelobostefahante.
Moto kwenye mkono kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Jesus.
Moto kwenye mkono kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Moto. Moto.
Baba, ninamfungua sasa, uchumi wake ukae sawa na swala la mahusiano.
Jesus.
My God, my God, my God, my God, my God.
Yes.
Wewe mama, fanya kama unatoa pete kwenye hii mikono, alafu unakuwa unasema tu navunja agano la ndoa ya kipepo.
Leka plahastef. Lisoko plahande.
Baba, katika jina la Yesu, angalia Bwana, wengine ni wafanyabiashara, wape ubunifu kwenye biashara zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
Jesus. Yes. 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 Lalika plahaste.
Wale waliozika vitu kwenye familia yako na waua kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. Yes.
Vitu vilivyozikwa kwenye familia vya kukuzuia usisonge mbele, na waua hao watu, na waua, na waua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Fire.
Hivyo vitu vilivyozikwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yakatata. Lesoka plalush.
Laposa kata baladishia ramaza kata manta rabaya peliko zikata manta ragadesi ya kutai laba sokataba.
Renesteka. Linostakaba. Jedalosoki. Yakotakatia.
Mungu akubariki bibi. Mungu akutendee haja ya moyo wako kwa jina la Yesu.
Kaselalush. Jesus.
Ninatamka neema na kibali katika maisha yako kwa mamlaka ya jina lenye uweza la Yesu.
Jesus. Jesus.
Nguvu za Mungu zisiondoke kwenye maisha yako.
Jesus.
Ninatamka tena kibali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naomba mafuta ya kibali.
Leka shakatosh. Elastokepa.
Eleza kutamantarabaya Baba ilanuzu kushakita mantaraga duzepa ilato shakiraba.
Leneste shalaluse Tefarata falalu. Lene
Baba, namtakia kibali kwa mamlaka ya jina lenye uweza la Yesu.
Jesus.
Familia yake ikawe na kibali, maisha yake yakawe na kibali, awe na kibali kwenye mahusiano, awe na kibali kazini, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. Yes. Jesus. Jesus. Yes.
Promotion, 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 promotion.
Jesus, Jesus, Jesus.
Kwa mamlaka ya jina lenye uweza la Yesu.
Yes.
Ninatamka tena promotion kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatamka tena promotion kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Ndio mwenye barua. Hebu ilete barua yake hapo. Hiyo mataunai. Unaweza ukatoa mkono wako kichwani.
Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Oh, ndiyo maana unaitwa Jehova. Haleluya. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Kwani ni lazima afanye kazi serikalini?
Sio lazima. Sio lazima.
Kwani watu wote waliofanikiwa wanafanya kazi serikalini?
Inaweza ikawa serikali ya mbinguni kama yeah.
Sio lazima. Nenda kafanikiwe na ninakupandisha kitengo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Kwa sababu unajua ninachokiona ni nini?
Jesus. Yes.
Atarudi serikalini na kutakuwa na skendo tena.
Okay.
Baada ya skendo litakaguliwa faili. Baadaye linakuja kukaguliwa faili, anakuja kuachishwa kazi akiwa mtu mzima.
Kwa fedhea. Tuikaze fedhea.
Ndiyo maana kaifanyie biashara hiyo pesa.
Yes.
Fungua famasi yako.
Yes. Jesus. Hapa.
Unasikia binti? Kafungue famasi na Mungu amekupa hiyo ofisi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ukiingia
Iwe surprise.
utaingia na nguvu za Mungu mahali pale.
Jesus. Ekalamusi katala. Liseke bladesh.
Lama zokata balagadesh.
Lakoya Mustafa.
Huyo mama ndo alikuwa na sasa nifurahisha wake.
Ndo huyo huyo, ndo huyo huyo.
Mungu akubariki mami. Na Mungu akutetee. Nitazidi kuomba kwa ajili ya familia yako. Ngoja nitamke tena kwa ajili ya uzao wako. Baba Mungu, katika jina la Yesu, mambo yote yaliyoondolewa kwenye familia yake yakarejeshwe sasa.
Jesus.
Yale mafanikio yaliyoondolewa kwenye familia yakarejeshwe, na amani kwa watoto wake karejeshwe kwa mamlaka jina la Yesu.
Yes. Yes.
Roho ya adui inayoleta magonjwa kwenye familia, out in the mighty name of Jesus.
Jesus.
Hiyo pressure inayojiandaa na sukari, kwa jina la Yesu umeshaonekana mapema. Pepo la pressure out. Nani ana sukari hapo? Unaumwa sukari? Nyosha mkono juu anayeumwa sukari. Ni wewe mami? Ina muda mrefu
Jesus.
toka 2018. Kwa unatumia vidonge au sindano?
Kalana mandelekesh.
Unatumia vidonge.
Ibrasoke plastefagi.
Usipotumia inakuwa changamoto. Ukiacha kutumia unaamka umechoka na njaa inakuwa kali. Nitaweka mkono wangu mahali hapa. Mimi sitaki maneno mengi, nataka kazi. Mama, Mungu atakutendea muujiza, wewe utakuwa mashahidi kwa jina la Yesu.
Jesus. Amen. Amen.
Baba, sukari ni jina.
Yes.
Mimi ninatamka jina la Yesu ambalo linapita majina yote.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sukari achia mwili wake.
Yes.
Ninapozungumza hapa sasa hivi unakuwa unasikia kama uchovu kwenye mwili wako, hasa kwenye magoti hapa, kiuno, uchovu.
Yes.
Nikiweka mkono namna hii utakuwa mwepesi, na ukishauona huo wepesi, maanake sukari nimeishusha, imekaa nomo kuanzia sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. Amen.
Niangalie. Na kupulizia pumzi ya uhai kwa mamlaka jina la Yesu.
Yes.
Ezekiel alipulizia mifupa iliyokuwa mikavu, akapuliza pumzi ya uhai ikawa hai tena.
Yes.
Kisukari mtu anaugua, unajua tunaugua ili tufe.
Yes.
Sasa ninapuliza pumzi ya uhai ili huyu mama awe hai kwa mamlaka jina la Yesu.
Amen. Amen. Jesus.
Mama ukawe hai, hautakufa bali utaishi, utasimulia matendo ya Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu, na utatembea na ushuhuda katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Jesus.
Hebu cheki miguu yako, simama juu. Unajisikiaje sasa mwili wako? Unausikia kawaida? Unasikia uzito wote
Kwenye magoti.
kwenye magoti? Mama mmoja aweke mkono hapo kwenye magoti. Toa hiyo mikono, inatosha. Fanya hivi tena. Unasikia? Eh?
Nasikia tu kawaida.
Sasa hivi unasikia kawaida. Mungu ni mwema, makofi na vigelegele.
Amen.
Unaweza kukaa. Sie. Nikupe maiki utabiri. Haya, karibu. Una mgonjwa mwenye sukari? Mume wako anaumwa sana. Una picha yake kwenye simu? Hauna picha kwenye simu. Tutakuombea wewe na Mungu atamgusa mume wako kule aliko. Utakaporudi nyumbani. Siku moja nikiwa maeneo ya Nela mwaka 2014, akaja binti mmoja ameleta picha ya kaka yake yuko Bukoba, anaumwa sana sukari, wamemwambia wakate miguu. Sasa akakataa kukatwa miguu, maana miguu ilikuwa na vidonda haviponi. Sasa kaleta tumuombee. Nilivyoangalia kwenye ulimwengu wa roho nikaiona ile sukari ni ya ukoo. Nikaiwekea ile picha mkono. Nilivyoweka akadondoka aliyeileta. Pepo likasema na huyu alikuwa anatakiwa kuugua sukari. Tukaliamuru likaondoka. Baadaye tukamwambia mpigie simu kaka yako. Alipompigia simu kaka yake akasema miguu yangu imekuwa na nguvu ghafla, sasa niko sentani na ijaribu. Mpaka leo anatembea kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na huyo mama imani yake ikapanda, akaolewa na mchungaji, sasa hivi ni mama mchungaji.
Amen.
Sasa unatakaje juu ya mume wako? Mume wako sio sukari, anasumbuliwa na roho ya mauti. Kuna kipindi alikuwa anaota ndoto, anaona watu waliokufa. Anawaona sana kwenye ndoto. Anazungumza na watu waliokufa. Kuna ndoto alianza kuziota mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 22 saa 6 za usiku. Akawa anaita mtu aliyekufa zamani, anamuita njoo huku, njoo huku. Baadaye akawa anaona watu wengi wamekaa waliokufa wote. Hizi ndoto zimekuwa zikikata zinarudi tena. Lakini hata wewe mwenyewe sasa hivi unakuwa ukikaa namna hii unahisi kama mko msibani, baadaye tena inaondoka hiyo hali. Roho Mtakatifu anazungumza na wewe juu ya mauti ambayo inatembea kwenye familia yako. Nilivyosimama mahali hapa sasa hivi, niangalie vizuri, utajua kuwa umekutana na nabii. Nimesemaje? Oh my God, my God, my God. Ninazungumza maana sasa hivi unakuwa unasikia sawa? Yaani unaweza ukakaa tu namna hii, ni kama unawaza kama kuna msiba kwako, baadaye unasema hivi nawaza nini? Na hata jana tu ulikuwa unawaza jambo la namna hiyo. Hautakuwa mjane kwa jina la Yesu. Miminia mafuta, tuliondoe vazi la ujane kwa jina la Yesu. Lepaya kazoka tabagatosh. Vazi la ujane, toka! Toka haraka! Toka! Mauti kwenye familia yake, toka! Wewe ni mauti, umejigeuza kuwa sukari. Nimesha kuona na hauna namna. Ondoka! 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 Jesus! Hawi mjane, hakuna mjane hapa.
Na wewe uliyeko kwenye ndoa, tunaomba ulinzi juu ya mume wako. Unajua wanaume, si kwa nini wanaume ndio huwa wanatangulia sana. Tunawaombea maisha marefu kwa jina la Yesu. Mwekee mafuta tena kichwani. Elama zakataka dusha kitabaladi. Mwekee mkono tumboni. Baba, ninatuma neno la uponyaji kule aliko mume wake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ili pepo lililoingia ndani yake miaka 4 iliyopita, kwa mamlaka ya jina la Yesu naliondoa kwenye familia hii. Pepo la mauti, rusha moto wote, sema fire.
Fire!
Sema tena fire.
Fire!
Bado.
Fire!
Tena.
Fire!
Tena.
Fire!
Tena.
Fire!
Tena.
Fire!
Rudia tena.
Fire!
Roho ya mauti hautakaa. Sasa mimi nitakuwa nataja zile sehemu ambazo huwa anazunguka huyu pepo kwenye humo ndani. Chumbani, kitandani, kwenye mavazi, sebuleni, kwenye maji, kwenye maji, kwenye maji, maji ya kunywa.
Fire! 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 Fire!
Elana zokata bagatesha korabayatesh. Mami, Mungu ananiambia nikupe kipawa nilicho nacho. Na wewe unacho cha namna hiyo. Sijui kwa nini. Kama mafuta. Ninapiga fotokopi neema niliyo nayo na wewe upate kwa jina la Yesu.
Yes.
Mungu anataka kutumie katika familia, kanisani, katika taifa hili la Tanzania kwa jina la Yesu. Utakuwa mama mwenye nguvu kwa jina la Yesu. Ukisimama shetani anapata tatizo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na wewe unayenisikiliza, unayefanya kazi ya Mungu, pokea neema ya Mungu sasa hivi kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea neema ya Mungu na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe unayefanya kazi ya Mungu, pokea sawasawa na imani yako kwa jina la Yesu. La maso kata bagatesa raba yako paradisa. Peliba hanta raba yako padesa ribra hazi. Rafiki, hebu tuende kitu. Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu. Mungu akutendee muujiza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninanyamazisha vita kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Na miradi yako yote ikaanze kwenda sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mkono huu niliyoweka juu yako, ulinzi juu ya mali zako kwa jina la Yesu. Atakayepigana na wewe anapigana na Mungu kwa jina la Yesu. Mzee, Mungu amekufungua macho yako ya rohoni. Utaona vitu vingi.